Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ndugu wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa chaneli yetu ya Bongo Feed, kama bado hujasubscribe chaneli yetu, tafadhali usisite kusubscribe na kubonyeza kitufe cha kengele kinachoonekana hapo. Naam, pengine ulishawahi kulisikia jina la Black Mamba au kwa majina yetu ya Kiswahili tunaita Koboko. Black Mamba bwana, unaambiwa utakapokuwa umekutana naye njiani popote, iwe ni porini au kwenye misitu mikubwa, basi utakachotakiwa kufanya ni kuomba Mungu tu na kutulia tuli, kwa sababu hatua yoyote utakayojaribu kuchukua dhidi yake, aidha hata kukimbia, basi hiyo itatosha kuhatarisha maisha yako. Pengine hiyo ndio itakuwa siku yako ya mwisho kuwepo hapa tena duniani, kwa sababu anakimbia kupita nyoka wote duniani unaowajua wewe, kiasi kwamba kuweza kushindana na Black Mamba kwenye mbio ni kitu ambacho hakiwezekaniki kabisa. Na pia sumu yake inaweza kuwa ndani ya dakika 15 mpaka 20 pekee mara tu baada ya kugongwa. Ni nyoka mkorofi sana Black Mamba. Ni nyoka anayesumbua sana, especially anapoamua kufanya jambo lake. Koboko kwa jina la Kiingereza huitwa ndiye Black Mamba. Black Mamba ni aina ya nyoka hatari sana katika dunia hii. Nyoka hawa hupatikana katika sehemu za mashariki na kusini mwa Afrika. Black Mamba anaweza kuishi katika aina mbalimbali za mazingira, mfano katika hali ya mazingira yenye uoto wa kisavana, kwenye sehemu za mabwawa, misitu na maeneo yenye miamba. Makazi yoyote yule ambayo hutoa joto, makazi yote ambayo hutoa joto na unyevunyevu ni sehemu nzuri sana ya kuishi Black Mamba ama koboko. Kutokana na uharibifu wa mazingira na kuongezeka kwa kilimo, makutano kati ya Black Mamba na binadamu yameongezeka zaidi. Black Mamba ni nyoka mwenye sifa ya urefu, anaweza kufikia miguu 14 urefu au mita 14. Katika uzito wake mdogo ndio unaomfanya kuwa na nyoka mwepesi na mwenye kasi zaidi duniani. Nyoka huyu ana uzito ambao sio mkubwa kwa sababu anakuwa na umbile ambalo ni jembamba, anakuwa ni mrefu sana na anakuwa ni mwepesi sana kiasi kwamba ana uwezo wa kukimbia kuliko nyoka yoyote duniani unayemfahamu. Black Mamba ana mwili mwembamba uliofunikwa na ngozi yenye magamba kama ilivyo kwa nyoka wa jamii nyingine. Pamoja na wao kujulikana kwa Kiingereza kama Black Mambas, lakini hawana rangi nyeusi katika ngozi au rangi ya miili yao. Pia inategemea na makazi yao, inaweza kuwa ya kijani au kijivu au njano. Black Mamba ni jina lake kwa sababu ya sehemu ya ndani ya vinywa vyao ni nyeusi kabisa. Black Mamba huyu huonyeshwa kinywa chake cheusi wakati anakabiliwa na hatari. Nyoka huyu huanza kutanua shingo yake, lakini sio kama afanyavyo kobra, na hutoa sauti kama ile ya tairi iliyokuwa linatoa upepo. Unapokuwa njiani au barabarani ukasikia sauti kama ya tairi imepigwa pancha, basi ujue huyo ni koboko au Black Mamba. Chukua tahadhari mapema. Hii ni ishara nyingine kwamba kiumbe huyu yuko tayari kwa shambulio. Ukiona amenena moja ya hizo ishara, unashauriwa usifanye chochote kwa sababu ya kasi alionayo, hutoweza kumwahi. Kifupi, tulia mpaka hasira zake zishuke na ajiondoke. Narudia, usithubutu kufanya chochote ukafurukuta au kukimbia. Matendo yako hayatawahi tendo lake, kwani anakimbia sana kuliko nyoka yoyote yule duniani. Ingawa nyoka huyu amebeba sifa ya kuwa nyoka mjeuri na mkali sana, lakini na yeye hujaribu kutoroka kabla ya mashambulizi, lakini hushambulia kwa ukatili sana ikibidi. Kumbuka kuwa mtulivu, usikutane naye. Kumbuka kuwa mtulivu, usikutane naye. Kwa upande wa sumu, hapa ndipo patamu. Black Mamba ana aina mbili ya sumu zinazozalishwa katika mwili wake. Sumu ya kwanza huitwa neuro, hii huathiri mfumo wa neva, na nyingine ni cardiotoxin, hii nayo huathiri mfumo wa moyo.
Na sumu hizi zinaweza kuua binadamu chini ya dakika 20 au ndani ya dakika 15. Pia imethibitika kuwa matone mawili ya sumu yake yanaweza kuua. Black Mamba anatumia sumu kuwinda aina mbalimbali za ndege na wanyama wadogo wadogo, na hutumia kama kitoweo chake ama chakula chake. Black Mamba anaishi katika mashimo ya miti na katika mashimo ya miamba, pamoja na kiasi kikubwa cha sumu kali sana alionayo, lakini hana ujanja mbele ya nguchiro na mbweha na nyegere. Black Mamba popote pale alipo, anapokutana na wanyama hawa kama nguchiro, mbweha na nyegere, hujitahidi naye kukimbia kwa spidi awezayo, kwani hawa ndio udhaifu wake na ndio wababe wake. Black Mamba hutembea haraka sana akiwa juu ya ardhi. Anaweza kusafiri umbali mrefu kwa kasi ya maili hadi 12 kwa saa. Hivyo usijaribu kukimbia, atakufukuza mpaka akugonge mwili wote ujae sumu. Jike la Black Mamba hutaga mayai kati ya 10 na 25 katika kiota juu ya ardhi. Joto ni muhimu kwa ajili ya incubation ya mayai, na mayai hujitotoa baada ya miezi mitatu tu, na vijinyoka hivyo vichanga huanza kujihudumia kwa kila kitu, na huwa na sumu ile ile kama ya nyoka mkongwe, hivyo usije ukakutana nao ukawadharau. Black Mamba anaweza kuishi hadi miaka 11 katika pori na hadi miaka 12 ikiwa tu mtu fulani ataamua kumfuga au akifugwa. Naam, huyo ni Black Mamba. Tafadhali, unapokutana naye popote pale, iwe ni msituni, ukawa umesikia sauti ya pancha, usidhani ni gari tu ndio linapata pancha, bali hata Black Mamba naye hupata pancha. Utakaposikia sauti ya pancha ukiwa msituni, jitahidi kujua yuko wapi katika hali yako ya utulivu. Usikimbie, usitaharuki, kwa sababu utakapokimbia utakuwa umeanzisha vita kubwa naye na hata kuacha. Spidi yake ni spidi kubwa sana, hivyo utakapokuwa umekimbia atakukimbiza na kukukamata. Atakapokuwa amekukamata, basi huu ndio utakuwa mwisho wa maisha yako. Asanteni, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali subscribe channel yetu na bonyeza kitufe cha kengele kulike channel yetu. Asante.
Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.